Leo bwana tunapiga story mastori mengi sana ya ucheshi, ya burudani hapa hapa kupitia Spotlight. Tuko na Kago 360 kupitia Spotlight. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa. Kama kawa.
Kwa mara ya kwanza leo baba kwenye Spotlight, unajisikiaje?
Najisikia burudani tu kwa sababu kipindi bora. Tanzania tupo hapa wanione.
Yeah. Kago 360. 360 hivi ina maana gani?
Hasa mambo ya geography. Sisi ma GM. Dunia sina katenge nyuzi 360. Kwa hiyo ukisikia 360 dunia. Kwa hiyo dunia ya Kago.
Okay.
Uwezo au chikelo.
Mimi HKL.
Uwezi kwa machikunani uwezi kuelewa.
Kwa hiyo 360 pale kwa mtu kama alikuwa ajui 360 maana yake ni dunia ya Kago.
Dunia inakaa tenge nyuzi 360. Kwa hiyo ndo maana ya 360. Wengi ndio wana 360, so namba za jela, dunia. Nyuzi za dunia hizo. Yeah.
Kawe Finest. Umeishi Kawe kwa muda mrefu sana na inawezekana pia sanaa yako imeanzia Kawe mpaka umeamua kujiita Kawe Finest. Kuna Shafi pale, yeye Makongo Finest. Kuna Steve Mweusi pale, yeye Buza Finest. Wewe Kawe Finest, umefanyia nini Kawe katika sanaa yako kwa kipindi chote hicho?
Kawe imenufaika kwa sababu mimi nimezaliwa Kawe. Nimekulia Kawe, chochote za Kawe wewe uniambie kitu. Kwa hiyo ndo maana ina represent kusema bwana tukatokea Kawe, nauli ya sila. Mimi mtu wa Kawe, Kawe finest, watu wangu wenyewe wanaelewa makaburi matatu Kawe kwa amani, udoeni wote. Wote watu wa Kawe.
Na ule hasira maana yake nini?
Ukasirika unafika nauli karanga tu. Ukiwa na karanga zako huu moto. Mapema.
Hivi Kago bila mitandao ya kijamii asingekuwepo eh?
Kwa kweli sijui ningekuwa nani, ila nilisomea mambo ya uhasibu.
Kweli? Unatupanga Kago.
TIA pale. Watu tumesoma educated.
Hebu tuambie kiwango cha elimu yako. Maana unajua kuna mtu anaweza anakuchukulia poa.
Mimi nimesoma pale TIA BIPSAF. BIPSAF Bachelor of Public Sector Accounting and Finance. Uweze ukaelewa mambo ya uhasibu, mambo ya hela.
Kago.
Ila sikufanikiwa kwa sababu hela zikunihitaji kumaliza. Mbilinga zilikuwa nyingi sana. Unajua mpaka yani watukutu kumaliza yani inakuwa shida. Ila tumesoma. Tukaishia pale mwaka ngapi pale? Wa pili, wa kwanza mwishoni, na hisi benki haikunihitaji.
Kwa hiyo ungekuwa unatuhifadhia pesa zetu, si ndio?
Ningekuwa nahifadhi pesa sasa hivi na kucheza na hela asubuhi mpaka jioni. Sema ndo hivyo. Tasnia imenihitaji, Mungu anakupa unachostahili. Yeah.
Kwa mitandao ya kijamii isingekuwepo au hata ikizimwa sasa hivi hapa, Kago hawezi kuwa mchekeshaji.
Izimwe. Kwa nini izimwe?
Kwa mfano tutuwaze kwamba mitandao ya kijamii kama haitakuwepo, kwa sababu tumekuona umetokea kwenye mitandao ya kijamii. Ikizimwa leo hii, Kago hawezi kuwa mchekeshaji.
Uchekeshaji tutaendelea nao kwa sababu unaweza kazimwa katokea fursa nyingine. Hamna mitandao, labda tunapita sasa mitaani. Labda kuna show mbalimbali. Kwa hiyo njia ziko nyingi zaidi. Inaweza ikazimwa, labda kuna kuwa na show mbalimbali unaenda unafanya. Tasnia inabidi iendelee. Yeah.
Msemo wa bado hujasema ni msemo ambao umekutoa kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kiasi kikubwa. Wewe umefaidika vipi na huo msemo? Na katika huo msemo kitu gani ambacho umekipata cha zaidi kikubwa
Kwanza kufahamika, dunia imenijua vizuri zaidi. Na pia imeletea rasilimali watu. Unajua maendeleo ni watu. Sawa. Tumejua na watu, watu wamezidi kunijua. Pia na maendeleo kidogo, fedha tumepiga hatua. Nilibahatika pia kuoa na nimeoa. So nilibahatika nimeoa na mke na mtoto mmoja.
kupitia msemo wa bado hujasema? Ina maana wewe umekupa mke,
Na mtoto mmoja, Baba Ikram, babake na hiki hapa. Yeah. Pia ni msemo ambao umenifungulia dunia kusema kweli. Mpaka sasa hivi tunafanya interview, watu wameijua. Nashukuru Mungu, mambo yanazidi kuendelea na nazidi kugundua vitu vingi zaidi. Yeah.
na mara nyingi umekuwa Cheka Tu na upo Cheka Tu mpaka leo hii hapa. Nafasi yako Cheka Tu Iko vipi pale? Kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya watu wakishine zaidi tofauti na wewe, nafasi yako imekuwa ni ndogo zaidi, ama kuna level fulani ipo pale Cheka Tu.
Pale hamna level yoyote. Pale ni kufanya vizuri tu, kwa sababu jokes yani kuchekesha mtu, yani huwezi kumshikia mtu mapanga mtu acheke. Vicheko ni kitu ambacho sio cha hiari. Kwa hiyo ukifanya vizuri unapata nafasi. Hamna mtu huwezi kuna level gani, hamna ga level pale. Anayefanya vizuri hata mtu kaja leo ndio kaua anapata nafasi. Yeah. Na wana mchango mkubwa sana kwa sababu kama ndo wameintroduce na mwanzilishi katika safari, kwa sababu mimi watu wa kwanza kabisa, jukwaa langu la kwanza na watu wakanijua vizuri ni Cheka Tu. Kwa hiyo nawaheshimu. Yeah.
Kwa shout out kwa Coy Mzungu.
Sana sana, hana baya.
Kwa hiyo kati ya Cheka Tu pamoja na mitandao ya kijamii, ipi imemtoa Kago 360?
Cheka Tu wameintroduce. Wameintroduce. Unaweza ukaintroduciwa bwana, ndio huyu hapa. Sasa utajiongeza vipi? Unaona, unaweza ukaintroduciwa lakini hauna juhudi za kuendelea kufanya. Kwa wale wameanzisha safari. Bwana huyu hapa wa Tanzania stejini. Zingine clip ni mimi nimejiongeza. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Ndio nazidi kunipeleka mbali. Yeah.
Kwa hiyo imekutoa Cheka Tu ama imekutoa mitandao ya kijamii?
Cheka Tu anzilishi. Cheka Tu anzilishi, mimi mwenyewe nimejiongeza. Si unakuwa na akili ya kujiongeza? Ila wewe ndo anzilishi wa safari. Yeah.
Okay. Na tunaona sasa unafanya kazi na Kishopo. Ni miongoni mwa watu ambao inavyosemekana kwamba ni vijana wako umewatoa, umewaelekeza pita huku, pita huku. Kunakuwa kuna ugumu gani kufanya na mtu ambaye alikuwa anafanya katika engo nyingine, sasa hivi anaamua kuswitch katika engo nyingine? Kuna ugumu gani?
Ugumu hamna kutegemea na mtu mwenyewe. Kishopo ni mtu fulani ambaye anasikiliza. Yaani anaamini katika Mungu, wakati wangu mimi ukifika Mungu ataniwezesha. Na Mungu amemjalia, kesi imeshakuwa ngumu, imeenda. Nilimwambia pita humu, pita humu, twende hapa. Amesikiliza naye wakati wako umemjia vizuri, naye watu wamezidi kumjua. Yaani mtu fulani ambaye anaamini katika wakati wake ukifika, na msikilivu, mvumilivu. Sipati naye shida sana kufanya kazi.
Hivi mtu gani katika maisha yako aliwahi kukuumiza katika sanaa alafu ukasema mimi nimeshakusamehe ila mimi napambana? Wewe mkweli, wewe mtu wa Mungu.
Katika watu, watu hamna kusema kweli. Watu hamna, watu kuumizwa kisana.
Ina maana hujawahi kuumizwa katika maisha ya sanaa, yani ile kwamba okay fine, mimi naenda kupambana.
Wapo, sio nani, dhuluma ziko nyingi sana kwenye makampuni fulani, hakulipi mtu, unajua.
Ushadhulumiwa sana.
Tushadhulumiwa, utakuwa mkubwa hujadhulumiwa.
Tukio gani ambalo la kudhulumiwa liliwahi kukukata sana?
Yaani kuna tangazo nalifikiria mpaka sasa hivi nilipofika, afu ile tangazo kweli nilipiga kwa hela hii. Kweli unasema kweli, kweli njaa haina adabu. Pia watu wako wengi wa kuumiza kwa sababu kwa ukiwa msanii unakubali kila kitu. Wewe huwezi kuwa na msanii una roho ndogo. Utakutana na comment utachanganyikiwa. Ndio maana wengine wanafunga comment. Maana sisi tunawachia comment, si family life. Tushashindikana familia uko wenyewe ulikaa chini wakakushinda kuja kunishinda kwenye comment. Kwa hiyo lazima uwe na moyo. Msanii yote yaani ukubali kila kitu. Kubali kila kitu ambacho kikuja kutokea.
Kuna comment yote ambayo ilishawahi mtu alishawahi kucomment ikakuumiza sana, maybe kuhusu familia ama talent yako, kwamba wewe hujui, wewe mimi sikuelewi kabisa, ilisha kukata kakufikirisha kwa maybe kwa usiku mzima ikakukosesha usingizi?
Hizo zipo zinakata. Kuna muda zinakata, ila kuna muda mimi nazilike tu pale.
Kama ipo ulipata?
Kuna moja. Kuna mtu yupo unajua kuna kwenye yani kwenye watu 10 huwezi kukubalika na kila mtu. Utakuta clip kali tu, comment nzuri nyingi. Ila kuna mmoja anakoseka. Mimi simjibu huyo, anakuja anajibuaga na wengine. Anajibuaga na watu ambao unawapenda. Kwa hiyo vitu vya kawaida hivyo ni kazini, changamoto tu. Yeah.
Steve Mweusi ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kufanya nao kazi, si ndio? Lakini shida ni kipengele, haukuwahi kudumu kwa muda mrefu sana. Wewe ulikuwa pale kama mwandishi, ulikuwa kama mwigizaji pia, na watu wengi wamepita pale. Shida ilikuwa nini? Haukudumu pale kwa Steve Mweusi. Maybe kuna siri gani ipo pale, kwa sababu kila mtu akifika anapita zake kushoto.
Tulifanya kazi kwa sababu mimi nilifanya kazi pale miezi 6 hivi 7. 6 6 7 hivi.
Mlishindana vipi?
Hamna kushindana. Kuna changamoto zilitokea katikati hapa za kifamilia. Kuna muda sasa, so unajua kipindi kile sasa ndo chuo nishakwiti, alafu mazingira watu hawajui wewe unafanya vitu gani. Yaani wazazi hawaelewi, unatoka tu unarudi. Wao wanakuwa hawaelewi, wewe mbona tukuelewi? Kwa hiyo kuna muda wenyewe kuna akili nakwambia bwana una give up. Kuna shule walinitafutia nyumbani pale.
Kwa Steve alikuwa akulipi.
Aiwa nilipa fresh. Sema ndo kuna business nyingine wazazi wakanitafutia, bwana, hebu achana hiyo kitu. Hebu njoo fanya kitu kingine. Kwa hiyo nikaachana mimi nikamwaga bwana, kuna shughuli fulani nitakufanya. Kipaji bwana lost. Ukifanya shughuli bwana kinakudai. Kuna wengine wanafanya vibaya, wanasema bwana anakosea. Unaona, nikarudi tena. Kwa hiyo mimi nimwaga vizuri bwana, ndio kufanya kwa sababu wametafuta kitu fulani nafanya. Nikarudi tena kwa sanaa. Kwa hiyo ndo hivyo. Kaendelea ile mtu fulani tumeishi naye vizuri, hamna shida.
Miongoni mwa washikaji zako ni Said Said, si ndio? Said Said unafanya naye kazi, ni mwanao yani. Sasa Said Said hivi wiki moja iliyopita ametrendi sana. Wewe I hope unafahamu hiyo story ambapo alikuwa kwenye performance yake pale. Watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana kwamba performance yake haikuwa ile ya kinidhamu sana, amekuwa ameongea maneno ambayo kama ya kumdisrespect Mheshimiwa Rais. Umeona eh? Na watu wengi wameitazama ile kama ni engo ya kuwanyima fursa comedian wengi. Wewe kama mtu ambaye unaifanya naye kazi, kama mtu ambaye rafiki yako Said Said unakaa naye sana, ulipokea vipi ile ambapo ulipoona kwa mara ya kwanza, na kwenye engo ya fursa kutoka serikalini kwenda kwa comedian, unaitazama vipi? Unaitazama kwamba fursa zinaweza zikazimwa, zisipatikane tena kwa comedian kutokana na alichokifanya Said Said?
Bwana Mtanzania Mtanzania tu. Yaani ukiangalia performance yake mimi nimeangalia. Sijaona kitu kilichokosea. Unajua Mtanzania ukimuuliza kakosea wapi hajui. Kakosea nini haelewi yani. Ni ndu fulani upepo ukiibuka bwana kazingua. Watu wanafuata. Ila kikomedy pale sawa. Comedy yani watu wabidi wacheke. Hamna alipovunja juu sheria ya nchi juu kutukana, hajatukana sehemu. Ile ni jokes. Jokes yani jokes ina uwanja mkubwa sana. Kuna jokes zingine zinapigwa ambapo watu wengine wana catch feeling, sasa mheshimiwa mwenyewe haja catch feeling. Sasa unakuja Tanzania. Yaani angesema bwana simu zingekuwa nani tamko rasmi sasa Ikulu huko limetoka kweli. Sasa tamko halijatoka Ikulu. Watu wamefurahi sasa nini sasa? Hamna alichokosea. Ile ni jokes tu kama jokes zingine.
Inasemekana ametoa maneno ya kumdhihaki Mheshimiwa Rais, kumchukulia kama ni mtu wa kawaida sana katika uchekeshaji wake, na watu wengi wanasema kwamba ikiwezekana basi zikaguliwe hizo jokes ambazo, yani vile vichekesho ambavyo wachekeshaji wanaandaa vikaguliwe, alafu ndo mtu aende kupresent pale mbele ya rais.
Mambo yanakuwa mengi bwana. Hayo wabongo tuachie wabongo bwana. Ila mimi kwa upande wangu alifanya vizuri na watu wamecheka, watu wameenjoy. Ingekuwa sasa shida sasa viongozi wenyewe ndio wamereact ingekuwa ndio shida. Ila hamna. Yaani ukiambia mbunge akosea wapi haelewi. Kwa sababu ile ni comedy, watu wamefurahi, mheshimiwa akafurahi, basi maisha yaendelee. Kama hajavunja sheria ya nchi, basi ni jokes.
Unahisi kuna wakati unaweza tukakosa fursa kwa upande wa comedy?
Fursa hapana, hapana. Yaani sasa hivi ndio inazidi kukua kwa sababu kila kitu kinakuja kwa sababu. Sababu kuna show za zamani, show nyingi zilikuwa bwana hamna stand up comedy. Lakini sasa hivi akiwa kiongozi lazima watu wacheke. Kwa sasa hivi comedian ndo na thamani inazidi kukua na inazidi. Yaani sasa hivi corporate zozote lazima kuna stand up comedian kwa sababu watu wanahitaji furaha. Na inazidi kutupa thamani. Zamani wanaitwa wasanii tu wa kuimba, watu imba, lakini sasa hivi bwana watu wanataka mtu fulani. Kwa hiyo inazidi kutupa mileage kubwa sana.
Hivi maisha yako ya uchekeshaji yana asilimia ngapi unapokuwa nyumbani ile na familia yako?
Mimi mke wangu mwenyewe mwehu.
Yako wewe?
Tunaishi tu. Unajua kuna muda usipretend ukajikuta eti ndo baba. Na eti unakaza misuli ya shingo. Maisha mepesi. Mnavyoamua kuishi na mtu wako, unajua kabisa ili nani wangu mtambo wangu uko hivi. Ndo ndoa inavyozidi kudumu. Sitaki kujikuta ndio na pretend, nimesema nini wewe? Utakuja
Ukifika nyumbani unapiga.
wewe unajua kabisa mke wangu yuko hivi kwa hivi. Kuna muda unataniana vidogo, maisha ndio yanazidi kwenda. Kwa hiyo mimi utani upo asilimia kubwa sana.
Kuna wakati usha kukasirika nyumbani alafu wife akahisi wewe unachekesha, yani mlese una joke.
Ndio alivyo. Kwa muda unakasirika sasa anakuja kama unachekesha.
Kwa sababu unakuwa unaishi yale maisha mengi sana ya ucheshi. Ila mimi napenda kuenjoy tu na familia yangu, maisha ndo yanaenda. Yeah.
Sawa, nafasi yako katika tasnia ya comedy miaka 5 ijayo unaiona wapi? Na kwa sababu sasa hivi tumeona wasanii wengi sana wa comedy wanafanya tour zao mikoa tofauti tofauti, chaka tu chaka na vitu kama hizo. Wewe una plan hizo?
Yeah, plani hizo zipo kwa sababu ndo maana halisi ya ukuaji. Yeah. Ukishakuwa mkubwa unaandaa vitu vyako. Unaandaa vitu vyako wenyewe, watu wanajua kabisa tukitaka mtu fulani tunaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ipo kwenye plani miaka 5 ijayo najiona niko mbali sana kwa sababu plani zipo nzuri za kimaendeleo, unajijenga kwa sababu huwezi kila siku upo sehemu moja, inabidi utanue wigo. Kuandaa show ipo, progress ipo, ni mchakato tu, mambo kwa vizuri tunaanza program. Yeah.
Combination yako na Laxi imekufa wapi ile? Umeamua kumpunguza ukaamua kufanya sana na Kishopo.
Hamna, mimi sijampunguza Laxi mwanangu. Sema sasa hivi anasafiri sana, mtu wa mipira. Uone sasa hivi karuka tena. Kashaingia kwenye utajiri yule. Ila ni mwanangu fresh, watu tunakidibua kwa sababu anakaa Tabata. Tabata mimi nakaa Kunduchi. Kwa hiyo kuna muda bwana tunajitoa kimasomaso, anakuja mimi nakuja, tunazibamiza nyingi kwa sababu ya distance. Ila Kishopo nipo naye karibu zaidi, yuko sana sana akija tunabutua. Lakini wote mimi wanangu ni kama bwana tunakibutua Laxi tunapiga, Kishopo tunapiga.
Dalali wa mchongo dalali wa mchongo ilikufa kwa sababu inasemekana ilikuwa kuna pesa ya tangazo iliingia pale kati. Alafu mwisho wa siku mkadhulumiana, ndio maana kila mtu anafanya kazi kwa upande wake.
Yeah, hizo taarifa zenyewe hatuna. Yaani hizo taarifa kweli ndio nazipata sasa hivi. Ila hamna hela iliyoingia kutoka. Si hela kila ikiingia bwana tunagawana post kwa paso, tunafanya kila kitu kina muda. Ile ilikuwa Dalali Pro Max tulifanya, iliingiza hela kiasi fulani tukagawana. Kwa hiyo hamna ugomvi huo sijui nini ya hizo story propaganda tu hizo.
Ililipa kiasi gani?
Ilipa hela nzuri kwa sababu tangazo yetu si unajua. Hela nzuri tu ya mboga, kubadilishia mboga hapa na pale, maisha yanaenda. Yeah.
Sawa bwana. Bwana, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Spotlight bwana. Mimi naitwa Multi Talented, nilikuwa na Kado 360, Kago 360 eti Kado. Chochote cha mwisho cha kumalizia ndugu?
Jamani, nakubali sana mashabiki zangu, mwendelee kunisupport. Pia msiache kusubscribe YouTube channel yangu, andika Kago 360, subscribe pale, bonyeza alama ya kengele, mambo mchele, mavitu vinakuja. Ni follow Instagram, follow TikTok Kago 360, follow Facebook Kago 360. Nakubali sana, mazulia vikao, kaa mbele, upige na bakola. Juma, Shadrack, wewe anapotea huyo. Yeah.
Yaani mpaka mseme
Yaani hapo bado.
bado. Sawa bwana, bye bye.
Spotlight.